Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niliyoko mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Niko mbele yenu ili kuwapa taarifa wa Tanzania wote. Tumesikia akina dada wanajiandaa kwenda kupokea wanaume wanaotokana na upepo wa kisulisuli, na ibada hiyo inasema kwamba wengine wataolewa bila kujijua. Sasa yani mtu unaolewa bila kujijua, upepo wa kisulisuli. Hebu tuutazame nini kazi ya upepo. Isaya 40 na ule mstari wake wa 24 inasemaje? Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu, naam shina lao halikutia mizizi katika ardhi, tena awapuzia tu, wakanyauka upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Kumbe kazi ya upepo wa kisulisuli ni kupeperusha vitu ambavyo haviko imara. Unapokwenda kusubiri upate mwanaume anayeletwa na upepo wa kisulisuli, tarajia mambo manne. Mwanaume huyo atakuwa hana nguvu za kiume. Mwanaume huyo hatakuwa na uwezo wa kutunza familia. Mwanaume huyo atakuwa si mchapakazi. Mwanaume huyo atakuwa hana heshima kwenye familia yake. Ngoja, tumeona hapa, unapotegemea upepo ukuletee mafanikio, hiyo ni hasara. Tumesoma Isaya 40:24. Watu au vitu ambavyo vinavyopeperushwa ni vitu ambavyo havina nguvu. Lakini pia kupitia maombi haya ya wanawake kupokea wanaume ambao wataletwa na upepo, ndugu zangu wa Tanzania, kama dada yako ataenda pale kwenye ile ibada kupokea mwanaume wa upepo, kuna mambo yatarajie. Kwanza, wamefunguliwa njia wavuta bangi, mateja, ili kuwaaibisha wanawake. Sasa mwanamke taka akienda maombi, akitoka akikutana mwanaume yote ule, ase nakupenda, hoho, haya ndio majibu ya upepo. Mimi nakwambia ukweli, dada zangu, baada ya maombi yale mtadhalilika bure, mtazalishwa mno, mtagongeka mno. Nasema tena, mtagongeka mno, maana hamtakuwa na haiba. Mtakuwa na imani kwamba kila mwanaume mbele yako ametokana na maombi ya upepo wa kisulisuli. Nasema tena, nami nawaambia kwa jina la Bwana, kama unataka upate mke, upate mme, upate mme mwema, kwanza jichunguza wewe. Je, wewe ni mke mwema? Kama ni mke mwema, lazima Mungu akupe mme mwema. Na nasema tena, ukitaka, imeandikwa hivi, apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha. Ukitaka kupata mwanaume ambaye atakuwa furaha maishani mwako, basi weka schedule ya maombi, weka ratiba maombi yako ya kufunga na kuomba, kulia mbele za Bwana. Mke mwema humpati baa, humpati benki. Mme mwema humpati kasino, humpati TRA, wala mme mwema humpati tanuri. Mme mwema utampata kwenye magoti. Piga magoti, tubu dhambi zako, alafu mwambie Baba, niko mbele zako, ninatambua kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya makosa yangu nilionayo, niliyoyatenda mpaka leo, Mungu wangu, nisijaolewa. Baba, ninatubu kwako, nipe mme mwema na munifanye kwa mke mwema kwake. Oh, mwambie Mungu, nahitaji mke mwema. Imeandikwa tayari, imeshakuwa, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo niwape onyo mnaohitaji kupata wanaume kwa njia ya upepo, bora tu mara mia mwende kwa waganga.
Ijulikane moja. Bora tu mwende ba, mkachukua hata kule ba, kwa kule kasino wapo, hapo Sinza wapo, ijulikane bure. Hakuna mke mme anayepatikana kwenye upepo. Hakuna mke anayepatikana kwenye upepo. No. Jichunguze, jilinde, jiheshimu. Mke mwema, mme mwema anatoka kwa Bwana. Haleluya. Tukutane kwa mama siku ya kesho.
Ndugu zangu wa Tanzania, kama jinsi ambavyo mmemsikia mtumishi wa Mungu kwa jina maarufu ambalo limezoeleka kwenu, Nabii Tito. Mmesikia namna ambavyo ameliomba taifa msamaha pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameelezea mambo mengi namna ambavyo aliweza kutumiwa kwa njia moja au nyingine ili kuikashifu serikali ya awamu ya tano, lakini Mungu aliyemwokoa na Mungu aliyemponya akatambua hayo na akaamua kuomba msamaha. Basi na mimi naomba nikupongeze sana mtumishi wa Mungu kwa kuomba samahani na kuomba radhi kwa yote ambayo uliyafanya na ukatumika. Nami nikwambie ukweli, endelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali hii inafanya kazi kweli kweli. Na nikwambie tena, Mheshimiwa Magufuli huyu yeye ndiye mtumishi wa kwanza wa Mungu kwenye nchi. Hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna imamu, mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais wa nchi. Kwa umechagua fungu jema. Nami nikwambie, nguo ya kijani ulioivaa kuanzia leo, I'm a prophet, utakula kijani mpaka mwisho wa maisha yako. Maana ni kweli kijani inaashiria rutuba, mafanikio na maendeleo. Na bendera ya kijani inapopepea inamaanisha mafanikio. Na nikwambie ukweli, kuipongeza serikali sio siasa. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiache kuwaombea wanaowatawala na kuongoza, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yetu. Kwa mimi nikwambie tena, nikutie moyo tena, simama na serikali ya awamu ya tano. Maana tumeambiwa tutii mamlaka. Mamlaka ni serikali ambayo iko madarakani. Siku na siku ikija serikali nyingine tutaitii na kuiheshimu. Kwa ni kuombe tena tena, usije ukakubali kutumika yeyote ambaye atakufuata ukatumika kwenda kinyume na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia leo Mungu amekuinua, Mungu amekupandisha, jicho la kinabii linakutazama. Mheshimiwa Magufuli ameona haya, serikali imeona haya, na Watanzania wameona haya. Nami nikwambie wewe pia unayetumika kwa njia moja au nyingine kuikandia serikali, pamoja na mema mazuri yanayofanyika kwenye serikali hii awamu ya tano hauyaoni, jiepushe mapema, fanya toba, shikamana na sisi kwa ajili ya kusudi la Mungu ili ufanikiwe. Ukiheshimu serikali, ukiheshimu mamlaka, ukiombea serikali, ukiitunza amani, ukiwa ni mzalendo, lazima mbele usonge. Kwa kusema haya, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wote, Mungu wa mbingu na nchi awe pamoja nanyi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Nabii Tito kwa kutambua thamani ya rais wetu Mheshimiwa Magufuli, kwa kutambua thamani ya serikali awamu ya tano, ya kutambua mamlaka iliyotawala inayotawala kwamba Mungu imetoka kwako Baba, na kupitia maombi haya ninaweka wakfu utawala mzima wa Rais Magufuli mpaka 2020.
Tukaingie na mtumishi wako Magufuli, usimwache bali Baba imarisha. Bwana, ninanyong'onyesha kila chama ambacho kipo kinyume na serikali hii. Baba, ninaondoa fikira zote za kipinzani kwenye uchaguzi mkuu. Baba, ninafungua milango ya Mheshimiwa Magufuli kutawala tena 2020, 2025, 2030, 2035 kama jinsi Mungu alivyoonyesha. Chama chako tawala, Mungu kiendelea kutawala. Jina lako litukuzwe, libarikiwe na lihimidiwe kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. God bless you my brother. Simama imara, Bwana ya pamoja na wewe. Nami nikwambia kwamba asante sana kwa kutambua juhudi za Mheshimiwa Rais. Sasa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.